Haleluya, haleluya. Ndiyo, ninayo moyo wa shukrani mbele za Bwana, sababu kusimama hapa ni muujiza mkubwa Mungu ametenda, na ndio maana namshukuru Mungu kwa hilo. Au mimi ndio nashusha sauti, mimi ndio naongea kwa sauti kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninayo furaha kubwa kuwa mbele zenu, tu watu wengi mahali hapa kwa macho ya Mungu. Sababu katika makanisa za siku za leo au siku za mwisho ni hatari. Shetani ametega watu wengi, hawataki kushiriki maibada. Tunaweza kujiona kwamba nimechelewa ni kawaida, lakini ni mitego ya shetani, sababu hawataki watu wamwabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni shukrani kubwa kwetu ambao tumepata hii nafasi ya kuja kushiriki. Lazima tumtukuze Mungu kwa hilo. Bila kuchelewa, tutakwenda kusoma kitabu chetu cha Mathayo. Dokta atatusomea Mathayo sura ya pili kwanza mstari wa kwanza, ni usomo mrefu mpaka wa kwanza mpaka 16. Na pastor atatusomea kitabu cha Luka 6:42 au 45, 13 kushuka, atasoma mistari minne tu, lakini tutaanza na dokta. Sijui ni kusema andiko hapo. Mathayo 2,
Mathayo 2:1 hadi 16.
ya Mathayo 2:1 hadi 16. Kisha na mimi nitasoma andiko la mwisho tena Mathayo 5:8.
Tusome katika jina la Yesu.
Yaani tutege sikio namna jinsi iko nasoma na tu tunakamata yale maneno yanayosomewa.
Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 16.
Ndiyo.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, mstari wa 2, ko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mstari wa 3, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Mstari wa 4, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Mstari wa 5, nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Yuda, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Mstari wa 6, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kama miongoni mwa watawala wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Mstari wa 7, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Mstari wa 8, akawatuma Bethlehemu akasema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Mstari wa 9, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia mpaka iliposimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Mstari wa 10, nao walipoiona ile nyota Walifurahi furaha kubwa mno. Mstari wa 11, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Mstari wa 12, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Mstari wa 13, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ukimbilie Misri, ukae huko hadi nitakapokuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. 14, akaondoka huko akamchukua mtoto na mama yake usiku, kaenda zake Misri. Mstari wa 15, akakaa huko hadi Herode alipokufa, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nilimuita mwanangu. Mstari wa mwisho wa 16, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wa miaka watoto wote wa kiume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake kote, kuanzia wenye miaka 2 na chini yake, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi. Amen.
Amen. Pastor, uko tayari?
Luka 6:42.
Ya sita, nani, Luka 6:43 mpaka 40 na najua na 5.
Tusome katika jina la Yesu. Kwa maana hakuna mzuri kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi mtini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Amen.
Ndio, na mimi nasoma kitabu cha mwisho Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 8. Heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Amen. Leo tutaongelea neno linalosema moyo wako ni hazina, ila ondoa wageni walio ndani ya moyo wako. Kila mtu atamwambia jirani yake, moyo wako ni hazina, ila ondoa wageni walio ndani ya moyo wako. Mwenyewe ana mtu amwambia hata kibambazi aseme moyo wako ni hazina. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuko hapa, moyo wako ni hazina. Tumesomewa kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wake wa kwanza ulituonyesha namna jinsi Yesu alipozaliwa. Sio kulikuwa wenye ujuzi walifuata nyota. Ili nyota iliwafikisha kwa mfalme. Tunajua sote namna jinsi wafalme wanakuwa. Hata Bila wafalme tu, hata wachungaji wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Tuseme mtawala. Mtu akisha tawala apendagi ile madaraka ile imtoki. Sio hivyo, lakini kila mtu mtawala apendaki madaraka imtoki. Sasa ile habari ilipofikia sasa mfalme, eti kunazaliwa mfalme mwingine, ilikuwa habari ya kigeni ambayo ilifikia mfalme Herode. Akashituka, kumezaliwa mfalme, mimi ndimi mfalme, sasa tena kumezaliwa mfalme mwingine. Ni kitu ambacho kilikwenda umiza roho yake. Biblia inatushuhudia kwamba eti aliumia pamoja na watu wote. Kipindi alipoumia, lakini akaonyesha kwenye sura tabasamu, aseme mimi ninawaruhusu sasa, ninawatuma mwende mkapeleleze, mkamuone mahali alipozaliwa huyu mfalme, kwa sababu na mimi nitakapojua na mimi niende nikafanye nini, niende nikamshuhudie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ilikuwa maneno ya mfalme. Lakini walipokwenda kweli, ile nyota tena ikawatangulia na kufika mahali ambapo ule mfalme amezaliwa. Lakini Mungu alikuwa ameshawaonyesha kwenye ndoto, msirudi tena kwa yule mfalme, kwa sababu lengo lake kwa huyu mtoto si nzuri. Tunaongea neno linalosema moyo wako ni hazina, lakini ondoa wageni walio ndani mwako. Wale wenye ujuzi, kipindi Mungu alipowaambia msirudi tena kwa mfalme Herode, walichukua njia nyingine wakakwenda nao. Tena ile Biblia inasema moyo wa Herode ulifadhaika, akachukua azimio sasa, akatuma jeshi kule, ikaenda kuchinja watoto wote kuanza miaka 2 mpaka 0. Tuonesha.
Na ndivyo alivyotuumba. Lakini kwa kukosa kwetu tukawa na mambo mawili ndani ya mioyo yetu. Sijui kama kunanisikiliza, lakini hamwezi kunielewa saa hizi. Tukawa na mambo mawili ndani ya mioyo yetu. Tukawa na neno lililosema Mungu, tukawa na neno lililosema Shetani. Lakini original yetu ni Mungu. Baadaye tukapokea nini? Neno lingine la kigeni. Na ndio maana Mungu anapoongea na Israeli alikuwa anawaambia msiabudu miungu ya kigeni, kwa sababu Mungu yeye ni umoja tu na achanganye na kitu kingine, na yeye ni mwenye wivu, tena wivu mkubwa zaidi. Haleluya.
Amen.
Kanisa liko leo linachunga Kristo atakuja. Sio hivyo lakini Kristo atakuja.
Ndiyo.
Kama Kristo anakuja, tukikutaniwa ndani mwetu tuna wageni, eske tutakuwa wa Kristo au tutakuwa wa nani? Sababu ndani mwetu muna wageni. Haleluya.
Amen.
Mioyo yetu ni hazina. Ndani mwetu kuna moyo, moyo mzuri wa asilia. Alafu tena ndani mwetu kuna moyo wa kupokea. Alafu ule moyo wa kupokea una nguvu kuliko ule moyo wa asili. Ule moyo wa asili unatoa sauti ndogo, alafu ile sauti ile ndio inayozaa matunda, ila ni ndogo. Lakini ile sauti au nyingine ambayo inazaa matunda mabaya mapotovu, lakini yenyewe ndio sauti kubwa na ndio inayotusababisha sisi kutokushiriki hata maibada. Inatuletea masababu. Aseme kanisa haitahama, iko pale pale, nitaabudu wiki nyingine. Ile inakwambia, lakini ile ndogo inakuonesha ungeabudu leo. Lakini ile inaambia, angalia, unajaza nguo za watoto pale hujafua, leo utashinda uende kulando, uende fua nini? Nguo. Ile ndio kubwa. Sasa kwa Wakristo walio wengi leo, kuliko kutembelea ile ndogo ambayo ya asilia, wanatembelea ile kubwa ambayo ni ya kigeni. Na ndio maana tunafikia kuwa waadui. Tunaingia makanisa, lakini tunaonesha kama tuokoki. Utasikia yule na yule ni maadui. Na sisi wote kanisani tunavaa manguo tunaenda kanisani. Eske ni kweli?
Sio kweli wa.
Lakini mimi sitambue kilicho ndani ya moyo wako, na ndio maana moyo wako ni hazina. Lakini peke yako wewe unajitambua. Eti hapa Kuna siku nilisema kwamba moyo wako unakutambulisha wewe kwenda mbinguni au kwenda jehanamu. Sio hivyo, sababu wewe ndio unajua yaliyo ndani ya moyo wako. Hapo unajua kwamba Kristo akija hapa, mimi sitaingia. Ile mlango ikifunguliwa siingie, na ile mlango ikifunguliwa mimi naingia. Namna jinsi mioyo yetu ni hazina, ni hazina ya vitu viwili, hazina ya mema na hazina ya mabaya. Lakini kuna kitu kimoja cha asilia na ndicho kilicho bora zaidi, ambacho sauti yake ni ndogo, ambacho chenyewe tunakiona hakina thamani, si kitu kikubwa. Na kuna watangulizi waliotutangulia wanatuoneshaka kuna barabara kubwa na kuna barabara ndogo. Ila watu wengi wanaonekana kwenda kwa barabara kubwa, wadogo wanaonekana kwenda kwa barabara ndogo. Alafu ile barabara ndogo ni ya matatizo matatizo, lakini ile inanyoroka tena ni pana kubwa. Ndio maisha tunayoishi leo. Hii umbile ya dunia hii na vitu vyote vilivyo hapa chini ya dunia vinatufunika macho yetu na akili zetu zisitambue ile sauti ndogo iko wapi. Sijui kama Mungu ananielewa.
Ndio.
Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 eti moyo wa mfalme ulipokea wageni. Sio wale wenye ujuzi waliomfikia mfalme. Wageni aliowapokea ule mfalme, kumezaliwa mfalme mwingine tofauti na hiyo. Kila mwenye madaraka leo yuko kama mfalme, hataki mwingine ainuke, anataka yeye tu abaki kuwa mwenye madaraka tu. Na ndio maana tunaona dunia imeharibika. Mwenye kuwa mchungaji nataka yeye aishi mchungaji mpaka afe na kusikuje mwingine. Hao wa rais sijue au sijue ndio niseme sasa. Na ndio maana unaona vita ni hapa na hapa. Akishaonja ile asali ile ya uraisi hataki atoke. Ina maana tuseme mwenye madaraka yote ni binafsi. Sasa sio mwenye madaraka tu, na sisi pia tuko wenye madaraka, tumejimiliki. Lakini kuliko kumiliki, sisi tumemilikiwa. Labda mbele mfalme ule Herode alikuwa anaishi na moyo mmoja tu wa kupenda, lakini aliposikia neno lingine aseme kumezaliwa mfalme mwingine, akapokea lingine juu, akachukua azimio ya kuua, tuseme hii Dayton yote, watoto wote wa kiume wote wa miaka 2 kushuka, wote kuchinjwa kwa madakika. Kilichosababisha achinje watoto ni kitu gani? Ni mgeni aliyopokea. Anayeangamiza ni mgeni. Anayeangamiza ni mgeni. Hata kwetu labda Mnyarwanda Mnyamulenge asingeingia kwetu, tusingejua Marekani. Sio hivyo, lakini wazee wetu walichinjwa na mgeni.
Kama yuko hapa Mnyamulenge atanisamehe tu, ila nasema ni ukweli tu. Na kama hayuko ni amina. Mgeni alikuja na anataka kutawala. Na anatawala. Leo Kongo inatawaliwa na mgeni. Inatawaliwa na wageni. Wenye sauti kule Kongo ni wageni. Na mioyo yetu leo inatawaliwa na wageni kuliko kutawaliwa na ile sauti ndogo ya asilia. Tunatawaliwa na sauti kubwa ya kigeni. Lakini tutambue Kristo anakuja. Ili tumpokee Kristo, lazima tuwe na moyo mmoja wa asilia. Lazima hii mioyo ya kigeni iondoke. Tuiondoe mioyo ya kigeni. Tubaki na moyo wa asili. Haleluya. Tukamilike kuwa Wakristo, lazima tuwe na moyo wa asilia. Sio idadi la Wakristo kuwa wengi na ndio Wakristo, no. Wengine wanakwenda makanisani wana sababu zao. Wengine wanakimbilia makanisani, nikipata shida nikimbiliwe. Walio wengi leo wanaingia makanisani, nikipata shida nikimbiliwe. Lakini hatutambue kitu kikubwa kilicho hapo nyuma. Shida tunayoiona leo sio shida, lakini hapo kuna shida kubwa. Na ndivyo hivi vitu vyote tunavyoviona vinatufunga macho. Mungu atusaidie sana, kwa sababu tumeingia katika utumwa. Na hii utumwa hii, Mungu atusaidie zaidi. Kwa sababu ukifika hapa Marekani, walio wengi, walio wadogo ndio wanajua Kristo atakuja. Wengine ukimuuliza na kuambia Mungu ni historia, Mungu ni hadithi. Lakini hadithi ni kitu hakiko. Sasa mtu anashindwa kuwa na ule utambuzi, sasa mimi ni nani na nimetoka wapi? Na uzima nilio nao umetoka wapi? Moyo wako ni hazina, lakini ondoa wageni walio ndani ya moyo wako. Kuona uzima au kufikia uzima wa milele, lazima tuwe na moyo mmoja tu. Watu wengi watakosa kuingia mbingu juu ya jirani, juu ya rafiki, juu ya unafiki ambao tunaishi ndani. Tutakuta tunashiriki kama kundi ya hivi, lakini ndani yetu muna unafiki. Sitaki kumuona ule, ule hataki kuniona. Mbingu ya nani tutaingia? Yesu wa wapi huyo ambaye atatupokea? Yeye achanganye na kitu kingine cha kigeni. Lazima tuondoe wageni walio ndani ya mioyo yetu. Nilishukuru neno mlilosema ndani mwetu mna wageni. Kama ulikuwa ujua wageni waliokuwa ndani mwako ni chuki, ni wizi, ni sijui ule usharati unaofanya ni mgeni. Kuua si kuchinja tu. Kipindi unapomchukia mwenzako, uchawi Uchawi ni chuki. Wakati uko na chuki na mwenzako ndipo unamtafutia kibaya. Ina maana wewe ni mchawi. Mwenye chuki ni mchawi. Lazima tuondoe uchawi ulio ndani mwetu. Mgeni wa mchawi. Kutokushiriki ibada ni uchawi. Kutokutoa sadaka ni uchawi.
Amena.
Yule mgeni anakusumbua, sadaka ya nini? Sio unampea mchungaji. Tuseme hapa hivi katika hili kanisa, wengine wajua mabili ambayo inalipiwa hapa katika ile kanisa. Tunaijua mabili ambayo siku zinalipwa mwa kanisa, tunaijua iko kichwa ya nani? Ya mchungaji. Lakini wewe ukitaka kutoa sadaka, mgeni anakuambia sema unamtolea mchungaji. Hiyo ni uchawi. Mchawi ni yule ambaye anataka kubomoa. Lazima tuondoe wageni walio ndani yetu ili tupokee Kristo. Kristo hana saa na dakika. Kama tutaifikia jioni ni neema tu, lakini hatujue kesho asubuhi ni ya namna gani. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa muda huu tulio nao ni muda wa kuondoa mgeni ndani mwako. Wewe peke unajua mgeni anayekusumbua. Mimi na jirani hatusemeshanaki. Mimi na rafiki hatusemeshanaki. Mimi na jirani katika kazini hatusemeshanaki. Ni mgeni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima tuondoe wageni. Tunashiriki hapa lakini mioyo yetu inajaa wageni. Tulipewa ushuhuda hapa aseme kuna manunguniko. Aseme kuna mtu ambaye kuna manunguniko. Tunajua Biblia inasema mwenye manunguniko haingii. Haleluya. Lazima uondoe manunguniko. Hatuji hapa kwa ajili ya mchungaji. Kama umeitwa na mchungaji wewe, mchungaji mnajuana na mchungaji, lakini Mungu hakujui. Na kama mchungaji ndio ana mbingu ya kukubeba, anajua. Lakini tunaitwa. Haleluya.
Amen.
Na kama tunaitwa, lazima tuishi matunda ya kuitwa. Na ndio maana tukasomewa kwamba mti wa wembe unajulikana kwa matunda yake. Unaweza ukajificha, unaweza ukanificha, lakini Mungu hafichiwi, anakuona. Na lazima tu yale unayoyapanda ndani ya moyo wako yataonekana tu. Sababu hii kinywa ina shida. Kinywa inapokea kitu kinachotoka ndani ya moyo. Moyo ndio unampea kinywa, sema hiki, ishi hivi. Haleluya. Tena nasema Kristo anarudi. Dunia hii inapita. Majengo tunayoyaishi haya tunayaacha. Tutayaacha. Tunauza manyumba mazuri, tutayaacha. Lakini wengine wanasema si nikikufa si ninaisha, sinazikwa tu ninaoza. Lakini tujue kwamba Kuna maisha mengine baada ya haya. Sasa hayo maisha ndio maisha ya kuishi ya umilele. Sasa ndio maisha ya kutengeneza. Tuko hapa ili tutengeneze maisha ya baadaye. Mwenye kuwa na watoto anasema kwamba ninahimiza mtoto aende shuleni ili ninamtengenezea maisha yake ya baadaye. Sio hivyo lakini?
Ndio.
Na Mungu ametuweka hapa ili tutengeneze maisha ya baadaye, maisha yajayo. Ukiharibisha hapa, unaharibisha maisha yako ya baadaye. Na kitakacho kukusaidia, kitakacho kunisaidia mimi kuondoa mgeni aliye ndani mwangu. Mimi ninamjua na wewe unamjua aliye ndani mwako. Ili tumulake Kristo, lazima tuondoe wageni. Tusiwe na moyo kama wa Herode wa kuua. Tunaua bila kufahamu sababu ya wageni ambao tunawaweka ndani ya mioyo yetu. Moyo wako ni hazina, lakini ondoa mgeni, sababu tumeumbiwa na moyo wa asili wa kimungu. Ili tushiriki Kristo wa kweli, lazima tuondoe mgeni. Ili uwe Mkristo kukamilika, ondoa mgeni, ili uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 5:8 nasema kwamba heri wenye mioyo safi, maana hao watafanya nini? Ukiwa na moyo safi utamwona Mungu, lakini ukiwa na moyo wa kuchanganya kingine utasikia hadithi. Kristo anakuja, jirani wako anakwenda, wewe unabaki. Mtoto uliokuwa unalea anaondoka, wewe unabaki. Kumbe tujitahidi tusafishe mioyo yetu ili Kristo atawale maisha yetu. Mungu abariki neno lake.